Tumsifu Yesu Kristo. Leo tarehe 14 mwezi wa 6 2021 tunapata tafakari ya neno la Mungu kutoka kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 38 mpaka 42. Kutoka somo hili tunatafakari juu ya sheria ya Kristo ya msamaha. Katika somo hili Kristo anatufundisha kuwa Mungu ndiye mwenye haki. Kristo anatufunulia upendo wa Mungu na msamaha wake kwa wadhambi, kwani yeye mwenyewe daima ni mvumilivu kwetu. Hatulipi mabaya kwa makosa tunayomkosea, bali yeye ni mwema siku zote. Kristo anataka kutufundisha sisi wafuasi wake kuwa malipo ya ubaya si ubaya, bali malipo ya ubaya ni wema siku zote. Kwa kuwa Mungu ni mwema na mwenye haki, katika Agano la Kale watu waliokuwa waaminifu katika kutii sheria ya Mungu walimwomba Mungu awalipie kisasi, hasa pale walipoona kuwa wanaonewa na watu waovu. Rejea Zaburi ya 5 aya ya 10 na Zaburi ya 10 aya ya 15, Zaburi ya 31 aya ya 17, Zaburi ya 54 aya ya 5 na Zaburi ya 109 aya ya 6. Waliamini kuwa Mungu humlipa kila mtu kadiri ya matendo yake. Licha ya kuamini hivyo, mara nyingi haikuwa hivyo, bali watu waovu walionekana kustawi, kufarijika na kuishi katika raha, na wakati huo huo watu wema wakiishi kifukara, wakiteswa na kudhulumiwa na watu waovu. Kwa sababu hiyo, watu wema walimwomba Mungu ajionyeshe kwamba ni mwenye haki, hasa kwa kuwaadhibu waovu na kuwastawisha waaminifu walio watifu kwa sheria yake. Ni katika mtazamo huo ndiyo maana kutokana na sababu za kibinadamu iliwekwa sheria ya kulipa kisasi miongoni mwa wana wa Israeli, angalau kwa kiwango kidogo, hasa mtu kulipwa kadiri alivyotenda. Hivyo ikaamliwa mtu akimuumiza jicho mwenzake, sharti naye aumizwe hivyo hivyo, kama jicho moja liwe la kulia au la kushoto, naye atalipwa vivyo hivyo, mguu mmoja kwa mguu mmoja, na si miguu yote miwili. Rejea kitabu cha Kutoka sura ya 21 aya ya 24 na kitabu cha Walawi sura ya 24 aya ya 19 mpaka ya 20. Ingawa sheria ya kulipa kisasi iliruhusiwa angalau hata kwa kiwango kidogo, bado Mungu ndiye aliyeachiwa kutimiza hilo, na mtazamo huu uliendelea mpaka Agano Jipya. Rejea kitabu cha waraka wa Paulo kwa Warumi sura ya 12 aya ya 19 na nukuu, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa kisasi, asema Bwana. Kisasi ni nia au kusudio la kulipiza ubaya aliofanyiwa mtu. Kisasi huleta uadui, ugomvi, majeraha, uhasama, fitina, chuki na hata kupelekea kifo. Katika somo la Injili ya leo, Kristo anatupatia sheria ya msamaha, kinyume kabisa na sheria ya kulipiza kisasi. Kristo anataka ubaya ulipwe na wema. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 12 aya ya 20. Wanafunzi wa Yesu pia walitaka kuingia katika mtego huo wa kulipa kisasi, hasa kwa kuweka kipimo cha msamaha Tena kwa makosa fulani tu. Na nukuu, kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba, bali hata saba mara 70. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 18 aya ya 21. Sheria ya Kristo ya msamaha inatudai tuwe watu wa msamaha, haijalishi tumekosewa mara ngapi. Kwa njia ya msamaha tunaotoa kwa waliotukosea, Mungu pia anatusamehe sisi makosa yetu. Na nukuu, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 14 mpaka ya 15 na Injili ya Luka sura ya 17 aya ya 3 mpaka ya 4. Mbele ya Mungu kila binadamu ni mkosefu, hivyo hakuna mtu wa kujidai haki ya kulipa kisasi kiasi kwamba hana makosa mbele ya Mungu. Kristo anataka tuwe watu wa msamaha, kwa kuwa msamaha huleta furaha, msamaha huleta faraja, msamaha huponyesha roho iliyopondeka kwa sababu ya chuki, uadui, uhasama, fitina na kadhalika. Kristo anataka tuwe watu wa kuvumiliana, kuchukuliana, kupokeana, kuepuka ugomvi, kuepuka uadui, kuepuka fitina, kuepuka kisirani na kuwa watu wa kusameheana. Ndugu zangu katika Kristo, tuombe neema ya Mungu ya kuwa watu wa kutenda mema ili tuweze kuishinda ubaya, hasa kutokuwa watu wa kisasi na kuwa watu daima wa kusameheana. Tumsifu Yesu Kristo.